Tumekuwa tuna ada sasa, baada ya kile ambacho tulichokiona kupitia makala zetu za kusisimua, basi wageni mbalimbali kutoka ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar wamekuwa wakija katika vijiji hivi vya Matemwe ili kushuhudia juu ya kile ambacho wamekiona, ikiwemo Mufti wa Zanzibar amefanyia vijiji hivi ziara. Lakini pia kwa sababu makala hii kama unavyojua mtazamaji, imegusa watu mbalimbali, pia Sheikh Amir Hazan baada ya kurudi kwenye matibabu utafahamu kwamba amepata dhamana kwa ajili ya matibabu. Ameguswa sana na swala hili baada ya kupata makala hizi, naye akaona ni busara pia aje awatembelee ndugu zake wa Kiislamu hawa, na ukifahamu kwamba huyu ni miongoni mwa viongozi wa taasisi za Kiislamu hapa Zanzibar. Ameguswa na kuguswa kwake ndiyo ameweza kuvitembelea vijiji hivi. Sheikh Hazani, mtazamaji angependa kujua, umetembelea baadhi ya maeneo ya hivi vijiji ambavyo hapo awali umeona katika hizo makala. Umeguswa na nini hasa baada ya kutembelea katika maeneo haya?
Kwa kweli mimi naweza kusema nimeguswa na mazingira yote takriban yaliyokuwepo hapa. Ukiangalia maisha wanaoishi watu, hali zao kwa ujumla, kwa kweli inahuzunisha sana, na huwezi kuamini hasa kama hii ni Zanzibar. Kwa hivyo imeniathiri sana, hususan maisha ya watu wanavyoishi, mazingira yao, watoto walivyo, udhaifu waliokuwa nao, kwa kweli inatia huzuni sana. Kwa hivyo wito wangu kwa watu kuja kufika katika ile eneo wenye uwezo wao na kutoa michango yao kwa ajili ya kuweza kuhudumikia hichi kijiji na kuondosha hizi tatizo ambalo lipo. La sivyo basi tutakuwa na dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amir Hazani, ningependa kujua kwako binafsi, tunajua kwamba umepewa dhamana na umerudi kwenye matibabu. Uliguswa hasa na nini katika hizi makala kiasi ambacho ukasema hata ni muda wako wa mapumziko, umetakiwa upumzike, usifanye pilika za hapa na pale, lakini umeguswa kiasi gani mpaka kama leo uje Matemwe?
Kwa kweli zaidi imenigusa ile hali wanaoishi hawa watu, kwa sababu hawa ni binadamu wanastahiki kupata mahitaji chungu mzima kwa kweli. Lakini nilipoona kwamba watoto wanasoma chini ya huu mti na madrasa vile zilivyo na nyumba za Mwenyezi Mungu vile zilivyojengwa, kwa kweli iliniathiri sana katika moyo wangu. Pamoja na kwamba hali yangu ya kiafya ilikuwa si nzuri, lakini nikasema nijikusuru hivyo hivyo, angalau na mimi nije kushuhudia na nifikishe kile ambacho nina uwezo nacho kukifikisha, ili niwe na angalau jawabu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nimefika, na nitafanya kadiri atakaloniwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kusaidia na kutatua haya matatizo ambayo yako huku. Lakini hali za madrasa na hali za maisha ya watu wanaoishi huku kwa kweli zimeniathiri sana. Natafanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidia kwa hali yoyote itakayowezekana kuweza kusaidia hii hali iliyokuwa huku. Na wanasihi sana watu, mimi niko Zanzibar na hapa nilipo niko katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hivyo nawaona nasihi wale watu wote waliokuwa kule nje na waliokuwa ndani ya Zanzibar waamini kwamba hii ni Zanzibar na watoe michango yao kwa hali na mali kuweza kusaidia hili swala. Mimi mwenyewe nimeshuhudia na nitakuwa shahidi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nawatoa sana watu wasiwasi kwamba hii kweli ni Zanzibar na mimi niko Zanzibar, watoe watu michango yao.